Welcome back to our YouTube channel. Guys, mambo yamechemka. William Ruto hii kikosi kinaenda kumbari. Hii ni kikosi cha Uhuru Muigai Kenyatta, Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo and Fred Matiang'i. Now it is clear that Uhuru Kenyatta ameingililia kati baada ya kuona ya kwamba Raila Odinga ameamua kustay inside broad-based government without showing anything that anaenda kuexit. Unaona watu wangu?
Kibaki andigĩire niĩ economy ya milioni trilioni 5 nĩguo ũmũthĩ ũrĩa nganengera thirikari na nĩwe ũcio ĩni ũrĩa niĩ nganengera thirikari na nĩ mwamũgweta nĩguo ngamũtigĩra economy ya trilioni 13. Mũcoke muge atĩ wĩra ti mũrute. Oka haha na mbeca iria ũrarĩa nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarĩra andũ a Elgeyo Marakwet ndamu bilioni 3 nĩgetha ciana cia Ngai inyue maĩ, nĩgetha ciana cia Ngai ihote kũrĩma, nĩguo ciekĩrwo mũhuko wa mũndũ. Woka kũrũgama kanitha atĩ nĩndakũnengera milioni 2 ũke haha tũinagĩre haleluya. Bawo igana rĩakwa thithinĩire handũ ha milioni iyĩtwo, handũ ha milioni ĩtigathinĩtie mũndũ na haki yake ya maica bũrũri ũyũ. Tũtiga kwaranĩria maheni. Ũngĩhota gũka ũtũhorerere mbeca cia kũiya nĩguo ũcoke ũtwĩre atĩ kũrĩa tũgũthiĩ ũkuĩte ibuku rĩa Ngai, wewe nĩwe werekeire jehanamu ti aya. Tuliambiwa na mzungu, a house divided is a
So guys, kuna hizi photos zina trend saizi kwa mitandao ambazo zinaonyesha kwamba close allies wa Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa pale and Uhuru Muigai Kenyatta himself pia alikuwa pale. Kitu ya kwanza guys, nilikwambia ukitaka kujua Raila Amolo Odinga amesema nini ama anaendelea vipi, just pay attention to Junet Mohamed. Then William Samoei Arap Ruto, just pay attention to Oscar Sudi. Then utakuwa una realize hawa majamaa wanamaanisha nini wakati ambapo wanazungumza. But nowadays pia utakuja kuona kwamba huyu Edwin Sifuna huwa ana act kama face ya party leader ya ODM. So sometimes huwa tunamfuatilia pia apart from following Junet Mohamed. Unaona watu wangu? So guys, yesterday Stephen Kalonzo alikuwa amehost politicians upande wa kwake pale Ukambani. And ukiangalia picha ya kwanza utakuja kuona kwamba Peter Munya alikuwa pale. Na huyu ni close ally wa Uhuru Muigai Kenyatta. Then number 2, kulikuwa na Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni ni spokesperson ama mouthpiece ya Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona watu wangu? Number 3, utakuja kuona kwamba CS, former CS Justin Muturi. In fact Justin Muturi unaelewa kwamba wakati ambapo aliingia kwa serikali ya William Ruto kama CS, watu wengi walikuwa wanajua kwamba huyo jamaa anaingia pale kama spy, mtu wa kuchunguza hii serikali ya William Ruto inaendelea vipi, kisha kupeana Uhuru Kenyatta updates. Unaona watu wangu? So guys, kumechemka. Kumechemka completely. Even Moi wakati ambapo aliaga dunia, even Kibaki wakati ambapo alimaliza term zake, bali alikuwa bado na close allies waliingia ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta kuendelea kufuatilia anafaa nini. Unaona watu wangu? So guys, I want to just to for you to listen jinsi ambavyo mambo yamechemka. Kitu ya kwanza, hii kikosi imekuwa pale na hii kikosi ilikuwa present pale kama Uhuru Muigai Kenyatta. So kuna kitu inajaribu kupikwa. Ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support na nasema thanks so extensive. So guys, so kumbuka guys, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo and Uhuru Muigai Kenyatta Wanaandaa game plan ya ku make sure William Ruto anaenda nyumbani. Kitu ya kwanza, Rigathi Gachagua yesterday told us that kuna uwezekano ya kwamba hawawezi kuannounce yule candidate wao ambao ataweza kuwa represent in 2027.
Ground ya hapa Ukambani inasema nini? Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana. Mimi nataka niseme sisi tumekuja hapa na kikao ya leo hapa Sekuru, safari ya kuunda serikali ya 2027 imeanza. Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tumeketi na yeye, tumeketi na Eugene Wamalwa, tumeketi na Fred Matiang'i, tumeketi na Martha Karua, tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana ya kwamba pahali Kenya iko lazima tusikizane na tupendane na tuketi chini tutoe mtu mmoja akuwe flag bearer ya kupambana na Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba hii muungano wetu ndio itaunda serikali ijayo. Na kwa hivyo ni wazi ya kwamba Stephen Kalonzo Musyoka na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali ijayo. Na tunaomba Wakenya msituharakishe. Huyu Kasongo tunamjua. Tunamjua. Kwanza mimi namuonea 18. Ndio halali, akinisikia halali. Hii jamani namsukuma. Nimsukume. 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 Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naomba Wakenya. Mimi naomba Wakenya mtulie. Mtupatie nafasi, msituharakishe kutangaza flag bearer. Asiwekewe mawe kwa barabara. Si ndio? Lakini mtuamini ya kwamba kati yetu hapa tutatoa kiongozi mmoja na serikali ni kuu. Mmoja atakuwa president, mwingine atakuwa deputy, mwingine atakuwa prime, mwingine atakuwa speaker. There is enough space for all of us. But the most important thing, the most important thing, ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Na yeye ana shida akitupigia kelele ati hatuna agenda. Tuko na agenda. Agenda ni kufukuza yeye kwanza. Kwa sababu Ruto ndio tutengeneze uchumi, Ruto lazima afanye nini? Ndio turekebishe maneno ya matibabu, lazima Ruto afanye nini? Ndio tuokoe dignity ya payslip, lazima afanye nini? Ndio tumalize mambo ya mauaji ya watoto, lazima afanye nini? Kwa hivyo ndio Kenya irudi laini, ndio turekebishe uchumi, turekebishe mambo ya matibabu, hawa watoto ya Gen Z wasome, university ikuwe sawa. Hiyo maneno yote hawezi yawezekana Ruto akiwa kwa kiti. Kwa hivyo William Ruto, wewe usitupangie agenda. Wewe panga agenda yako ya wizi. Panga agenda yako ya kuua vijana. Sisi tuko na agenda, na agenda ya kwanza ndio Kenya iboreke, Ndio kazi iendelee, ndio Kenya isimame, lazima wewe ukuwe one term. Harambee! Watu wetu wa Ukambani, politics is a game of mathematics. Tumekubaliana? Politics is a game of, mtu asikudanganye, ni hesabu, na lazima tufanye hesabu, na hesabu tumefanya, na hesabu imekamilika. Nyinyi nataka kumtangazia yenu sasa, mfanye yenu, wengine mtuachie yetu. Unajua huyu William Ruto anamdharau huyu Kalonzo, si mnajua? Na anadharau Wakamba.
Tumeona you are very tolerant. You can give space, you can cede ground for your colleagues. Kama umaifanyia hivyo wenzako, pia wenzako ni lazima wawe tayari kukufanyia. So party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua is very committed to this cause. Sisi tunafata mwongozo wake. Na jana tulikuwa tumekaa na party leader wangu tukitazama ile maneno ya prayer breakfast. Tukaona jamaa anafanya ile kipindi alifanyanga kila siku, ati anaimba alafu anasema naomba msamaha. Sisi tungependa kuambia William Ruto kwamba there is a difference between apology and repentance. Apology ni kuomba tu msamaha, kusema nimesamea. Lakini repentance ni lazima utaje ni makosa gani unataka kusamehewa. Sisi tutakubali if you will repent, ukuje useme uliua nani, uliabduct nani na siku gani. We shall only accept your apology and repentance wakati utasema ni nani aliiba ile seal ya Attorney General akapeleka State House. We shall only accept your apology and repentance wakati utaregesha shamba 30,000 ekari kule Masailand ambaye umechukua. We shall only accept your repentance and apology wakati ile shamba ya Ngong Forest ambayo umekata unatengeneza hoteli uregeshe wa Kenya. That is when we shall accept your repentance. So hatutaki kudanganywa. Mimi naona hivi majuzi Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema vizuri, anawakumbusha kwamba kama mtaiba kura, basi kutakuwa na yale maafa ambayo yalikuwa ile mwaka ya 2007. Alafu jana bunge nzima juzi linakaa masaa matatu kudiscuss Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua alikuwa anawakumbusha kwamba in 2007 yule mtu alikataa matokeo ya uchaguzi alikuwa Raila Odinga, na uko na yeye hapo. Yule mtu alishtakiwa, unamjua wewe mwenyewe. So why are you pushing Rigathi Gachagua? Mnamdiscuss for 4 hours in parliament. We want to tell you, Rais William Ruto, sisi tumesema wakati ya Gen Z walikuwa wanafanya maandamano 25th of June last year, uliita press ukawaambia kwamba unaenda kupunguza maneno ya opulence, unaenda kupunguza maneno ya opulence. Ukasema utakuwa na mali watu wanaenda harambee kila wakati na kutoa mapesa. Sasa hata mwaka hujaisha, umechukua pesa zetu, kila weekend unapatia wakina Faruk na viongozi wako wanabeba magunia za pesa wanapeleka at empowerment program. 1 year ago, William Ruto, wakati Gen Z walikufa kwa barabara, ulisema ya kwamba wewe unaenda kupunguza